Kama Chadema ameshaanza kupasuana huko sasa, mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Godbless Lema amesisitiza kuwa ajenda kuu ya chama hicho kwa sasa ni kuhakikisha kuna kuwa na mabadiliko ya sheria na kanuni za uchaguzi kabla ya kushiriki chaguzi zozote. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika Machi 27, 2025 katika soko kuu Arusha mkoani Arusha, Lema amewataka wanachama wa Chadema na viongozi wa chama hicho kuweka kipaumbele kwenye kampeni ya No Reform No Election badala ya kufikiria nafasi binafsi za kisiasa. Kazi yetu ya msingi sasa hivi ni kuhamasisha watu wa kuelezea maana ya no reform no election. Ukipata mabadiliko ya sheria na kanuni zinazozingatia uchaguzi huru, yeyote anaweza kuwa mbunge, yeyote anaweza kuwa diwani, yeyote anaweza kuwa kiongozi. Viongozi waliopo madarakani sasa, hilo ndio linapaswa kuwa zingatio lao muhimu. Aidha, amewataka wale ambao wanavunjika moyo kwa sababu wanatamani nafasi za ubunge au diwani wakati ambao chama kinasisitiza kampeni ya no reform no election kuendelea na nafasi zao bila kusababisha migawanyiko ndani ya chama. Kuna watu miongoni mwetu wanakata tamaa kwa sababu malengo yao yalikuwa ubunge na ubunge wa viti maalum na udiwani. Hao waende waende wafike salama. Lema pia amekosoa wale wanaohoji kwa nini chama kinaendelea na harakati za kisiasa ambapo kitazuia uchaguzi, akisema lengo la kisiasa ama siasa za Chadema sio kuwapa watu vyeo bali ni kupigania mabadiliko yanayowanufaisha wananchi wote. Tunasikia mtu anasema sasa, kama hatugombei kwa nini tunafanya siasa? Hatufanyi siasa ya mabadiliko ili baba yako awe mbunge, tunafanya siasa ya mabadiliko ili tupate katiba na tiba katika maisha ya Watanzania.